Live kabisa ni kama unavyoona mimi natosopa ziara ya Golden Boy kijana mtoro na Pakistani makama Jess kama chasi ni Bimamba TV bwana. Kama unavyoona niko na majamaa wa KB Genge. Bwana Bimamba TV. Sitawataja kwa majina, wataja peke yao. Inakuwaje?
Ah, fresh tu bro.
Vipi?
Poa.
Shega?
Shega kabisa.
Nakuona.
Ah, na mimi nakuona.
Tuko kwenye chaka tu chaka kusaka masawa camp.
Ah.
Nani?
Ah, mimi naitwa Comment Chris.
Comment Chris.
Yes.
Of course ni vizuri. Twende upande wa kushoto inakuwaje?
Hapo bro.
Mshe vipi?
Unyama kabisa bro.
Shega? Unaitwa nani?
Santosh aka Rojo Rojo Kamanda.
Tunapenda kufahamu sijui CO ni nani hapa kati ya nyinyi wawili?
Ya CO ndo mimi hapa.
Yeah.
Yeah.
CO ndo wewe.
Kabisa.
Inamaanisha nini kwa Kiswahili? Mbona jina ni ndefu sana?
Santoshi inagusia kwenye mambo ya kichawi kichawi ya majini majini, so mzee akanipatia hilo jina, nilikuwa nalipiga kwenye kazi zangu zote za music. Nikapenda sana yani. Yeah.
Ambayo inafuatia, maana naona kama kuna majina kama manne.
Nikafuatia hilo jina Kamanda, yani jina Kamanda. Kaka Moda mwenyewe ndo alipatiaga kipindi kwa Chatu Music, nikapiga nao collab ya jela. Yani nilikuwa niko pale bado sijasajiliwa Chatu Music, lakini Moda akaniambia yule unavyo rap huyu atapendeza sana kuitwa kama Kamanda. Na mimi nikachukua hilo jina, si unajua tena bro.
Yeah.
Unyama yani.
Sijui bro, ningependa kufahamu ulianza muziki mwaka gani labda?
Yaani mimi muziki nilianza kitambo sana, nilianza na dogo langu fulani anaitwa Malvo Boy.
Yeah.
Yaani toka bado ningali kijitoto sana, ni miaka 13 hivi. Natunga afu naimba kwenye voloko, unyama sana.
Ilikuwa mwaka gani labda?
Ni kama mwaka bazafu kitambo sana, sikumbuki. Si unajua hata Monde hapo kumwambia picha yako ni ya kipindi gani aweze kukumbuka.
Yeah.
Yeah.
Ah, unajua mtu waga akitaka yaani akijulikana lazima afuatilie maisha yake ya nyuma, labda alianza muziki mwaka gani na anajua kwamba ilikuwa ni
Alianza muziki mwaka 2015.
Yeah.
Ya, na mwezi wa 9.
Yeah.
Yeah.
2015 mwezi wa 9.
Yeah, ndio.
Ulikuwa bado uko chini sana.
Yaani nilikuwa bado kijitoto kijitoto, sio nakwambia mwanzo ya.
Yeah.
Ni kweli.
Una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 21.
Unaitwa baba au?
Ah, siwezi nikaitwa baba sasa hivi mpaka ndoto zangu zitimie. Si unajua unyama.
Yeah.
Ni kweli.
Na ndoto gani labda, maana huwezi ukazaa bila ndoto.
Ni kweli, ukiangalia mtu yeyote yule ambaye alipenda ndoto yake nyuma hapo hajazaa kwanza.
Yeah.
Kina Mondi alitimiza kwanza malengo afu akazaa. Kwa sababu neno mwanamke huyu mwanamke huyu huwa anafelisha sana mambo fulani hivi.
Yeah.
Unaweza kuwa na hela mfukoni ukawaza kuingia studio lakini ukampatia nani? Mke wako. So huyo hapo aingie kwenye site. Tunaelewa bro?
Yeah.
Yeah.
Usema kwamba ulianza na Malvo Yede, labda ilikuwa mwaka gani ulivyoanza kutunga na dogo Malvo Yede?
Mimi na Malvo nilianza mwaka 2019 Future Music ya.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Kwa sasa hivi ipo kabisa YouTube channel ya kwenu, ipo YouTube
kabisa. Yani ukiingia YouTube hapo andike KB Gang afu utajileta kabisa ni sisi, hakuna wengine tu. Afu utaona kazi yangu ambayo nimetoa inaitwa Mganga. Sema kiki zao tu wakaanza kuleta show eti mimi nimemwiga House Gang, sio sikuelewa sasa hapo. Kweli.
Sema kwamba muziki ni idea.
Muziki ni idea kweli.
Ni vizuri. Ya pia bro, sijui labda ulisema kwamba ulikuwa Chachatu Music, na kwa nini ukupata usajili Chachatu Music?
Chachatu Music nimepata usajili na nikatoa nyimbo tatu kabisa kwenye albamu yao, kama msikia kipindi cha albamu.
Yeah.
Nikatoa nyimbo kabisa tatu nimerap.
Yeah.
Ya, ni kile kipindi ambacho Flectano aliokoka, lakini bosi wao akawafelisha, so na mimi nikaamua kujitoa.
Yeah.
Bro hapa huyo hapa.
Yeah.
Ya, akaniita kwenye phone ghafla tu. Akamwambia dogo, nakuaje mdogo wangu, nimependa sana kazi zako dogo, tufanye kazi. Nikasema unyama huyu. Nikamchukua mdogo wangu hapa mpaka
Sasa mbana kwenye nyimbo ya Mganga kama sijakosea hivi.
Ni kweli.
Yeah.
Ya, ndio hivyo. Yaani yule dogo pale tulimba naye kwa sababu nyimbo yenyewe inafanana, tuimbe watatu kwa sababu wajazie ile sehemu, kwa sababu kuna mtu ambaye angekuwa anamjibia mganga na kumuuliza maswali. Hapo ndo nikamchukua dogo langu kule Fetwa tufanye ile kazi ile kijanja ipenye tu vile.
Yeah.
Ya, lakini kwenye ile nyimbo tumepitia vitu vingi sana.
Yeah.
Ya, mpaka ile nyimbo itoke, na namshukuru Mungu ile nyimbo ndio video yangu ya kwanza kutoka KB Gang, lakini imenisikiisha, yani nimesikika kidogo yani.
Yeah.
Ya, ni kweli bro.
KB Gang ulikuta gang ilikuwepo ama ulikuja kuanzisha peke yako?
Ya, KB Gang no, sikukuta kitu no. Kwa sababu mimi ndio nimeanzisha na rafiki yangu.
Yeah.
Tuliingia studio sisi wawili na mdogo wangu hapo. Tukaandaa kazi. Yaani tukukuta mambo ya kundi no, hapana kabisa.
Na sijui inamaanisha nini labda?
Kumaanisha kiupande gani?
Kwa lugha ya Kiswahili, maana sio kila mtu ambaye amepata baada ya kwenda shule.
Ya, KB Gang.
Yeah.
Inamaanisha ni yani kwanza hiyo KB Gang. Kibu, unaona jina la Kibu?
Yeah.
Ya, ndio maana ya KB Gang.
Kibu ni nani yako labda, na kwa nini usiweke jina lako?
No, unajua siku zote mtu ambaye anakusupport mweke sometimes kipaumbele sana. Ukiangalia hata nyimbo za Diamond zamani alikuwa anamtaja sana bosi wake, sijui ni nani yule. Sijui kama ni bosi wake nani huyu jamaa. Kule mwenye bonge bonge mwenye kitambi ambaye amechukua Dogo Founder siku hizi.
Jina ishanitoka, tueleze tu.
Babu Tale sijui ni ya. Zamani alikuwa anapigwa sana maneno ya Diamond, lakini ikifika sehemu ya stage yangu bandi yangu ikua, mimi ndo jikata zangu kiupande wangu tu. Yeah.
Ni vizuri brother. Ya turudi kwa bro huko. Bro, inakuwaje mara pili?
Ah, fresh kaka.
Shege brother.
Shega kabisa.
Jina lako jakaa kichwani, unaitwa nani mara pili?
Mimi naitwa Comment Chris.
Comment Chris.
Yes.
Ni kwa Kiswahili.
Kwa lugha ya Kiswahili pale naweza nikasema maoni.
Maoni.
Yes.
Maoni kwa nani labda?
Yaani maoni tu.
Maoni yote ile.
Eh, maoni yote ile.
Brother, ulianza muziki mwaka gani?
Ah, mimi nimeanza mwaka 2016.
2016.
Yes.
Kwa ulianza kitambo.
Kitambo sana.
Ulianza kwenye kundi gani?
Kwenye kundi gani? Ah, nimeanza tu kwenye mavoloko tu hapo, lakini hakukuwa kundi yoyote. Yes.
Unaimba peke yako.
Peke yangu.
Ulipenda muziki sana.
Ndio nikaanza kujitumatuma.
Na ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kuingia KB Gang?
Ah, ilikuwaje? Sio yule bro tulikuwa tunafahamiana naye toka kempo. Kwa hiyo ndo ni kama ahadi ambayo alituahidigi kwamba madogo nitawasupport. Yeye kufika kule na akatusupport. Yes, na kazi ikaanza.
Of course CEO wako alituambia kwamba maana KB Gang sijui kama inamaanisha nini, kama sijakosea, ila tukipenda turudie mara pili. Kama unavyoelewa inamaanisha nini?
KB Gang inamaanisha Kibutu. Ndio ile manager kabisa.
Hiyo genge.
Hiyo genge. Kama magangster. Eh, magangster tu. Watu wa fulani fulani amazing sana.
Hujawahi kufanya collaboration na Malvo Dede?
Ah, Malvo hapana.
Kwa nini?
Sijawahi.
Na tukio ambalo uliona majuzi kati hapa, wewe kama msanii wa KB Gang ulijisikiaje labda?
Ah, ile kitu imefika hapa maana mimi ni msanii. Sio eti kisa msanii anakufanyia dharau ndio mfanyie vile, hapana. Hapana kabisa. Iliniuma na mimi.
Majamaa kama nao unaga mchongo nao nini, maana jamaa kama mtu jamaa tufanyane interview juzi kati hapa kama sijakosea. Ya labda unaga naye mchongo, maana alisema kwamba una naye ukaribu sana.
Ah, yule jamaa mimi na ukaribu naye sana tu. Yaani sana, ni mtu wangu wa nguvu sana Tyson.
Na kwa nini labda ukumtolea mashauri na labda alikuwa anaongelea mambo ya Malvo Dede, ulikuwepo ama?
Hapana, mimi sikuwepo, nilikia tu kushtukia tukio tayari ishafanyika.
Ulivyoona vile ulimshauri nini labda?
Ule jamaa wangu nimshauri tu eti mwenzake wayajenge tena. Yes.
Ni vizuri. Basi poa brother, hivi sisi tutegemee nini kutoka kwa KB Genge?
KB Genge ni vitu vikali vikali tu ndio vinakuja. Maana tufeligis.
Kama kitu gani?
Kama kitu gani? Ngoma mpya tu.
Ngoma mpya.
Yes.
Basi poa, tupe neno moja tu Bimamba TV.
Ah, mzidi kufanikiwa kupata mafanikio mazuri na mzidi pia kutusapoti kama sisi wasanii hapa. Kwa hiyo naombea sana kwa gari.
Mafunzo ya KB Genge.
Mafansi wa KB Genge wazidi tu kutusapoti maana ndio bado mwanzo hapa.
Vizuri. Shughuli kwa bro. Bro, tupe neno moja tu Bimamba TV.
Oya Bimamba TV. Thank you sana kwanza kuwaona kwetu hapa leo na mafuasi wa Bimamba TV. Oya, hii ndio TV ba. Ifuatilieni sana mpaka kifo chenu. Oya.
Basi poa, mafunzo yako labda na mafunzo ya KB Genge wape neno moja.
So ambacho nitaongelea kuhusiana na mafansi wangu wa KB Gang, mashabiki zangu, please nawaomba mzidi kutufuatilia sababu na kigongo changu kipi ambacho kinaitwa Jela siku hizi nitakiachia video. Asanteni sana.
Of course ulikuwa nami Topa Ziara kijana mtoto na Star Golden Boy aka Albino Most, nyumba kamera ni Just kama Just. Bwana Bimamba TV. Kama kwanza kuja channel Bimamba TV, nitakuwa kama subscribe, like na comment, comment kisha jenja.